Mimi niliambiwa na waheshimiwa wabunge, nisaidie, kuna kijana wangu alifanya interview na nani. Nimeshangaa jana ananishukuru. Ananishukuru nini? Anasema amepata ajira. Kumbe wali-upload jana, walitoa jana, wametoa. Sikufanya mimi, ila nashangaa nashukuriwa na waheshimiwa wabunge, ni mashahidi na nyinyi kuna watu wanawashukuru lakini hamkufanya chochote. Ni system ya sekretarieti ya ajira inafanya kazi katika merits, kwa uwazi na kwa ukweli. Kwa hili jambo limefanikiwa, ni mawazo yenu. Aminini serikali, aminini kwamba kuna watu wa kweli, ingawa kama kuna wazembe ni wachache wanaotupotosha. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ilikuwa ni usaili unaoendeshwa kufanyika ngazi ya kanda badala ya Dodoma, ikijumuisha matumizi ya TEHAMA. Mheshimiwa Spika, mfumo upo tayari. Tumetengeneza mfumo unaitwa Online Aptitude Testing System, ambao huu mfumo sasa watafanya usaili huko huko kwenye kanda, wala hakuna sababu ya kuja Dodoma. Watafanya kwenye mikoa, watafanya kwenye wilaya. Eneo jingine ni kuajiri kwa kigezo cha miaka kwa jeshi usu. Hii tutajaribu kuwasiliana na Wizara ya Kisekta tuweze kuona changamoto inatokana na nini. Je, ni lazima kweli kuangalia umri? Kwa sababu miaka 28 mtu akifanya kazi miaka 30 atakuwa na miaka mingapi? Tuangalie, tuwasiliane na Wizara ya Kisekta. Lakini ajira za kujitolea, Mheshimiwa Spika, ni kweli kulikuwa kujiweka utaratibu makususi kwa ajili ya ajira za kujitolea. Mheshimiwa Spika, ziko nchi ambazo ajira za kujitolea volunteers ndizo zinazoendesha zinazosaidia na kusupplement gap ya watumishi wa umma. Kwa nini sisi tukiwa tuna watu wengi na tumetrain sisi wenyewe kwa hela za serikali, watu wana ujuzi, badala ya kumkuta mtu anafundisha na anapenda kufundisha, unamkuta anaendesha bodaboda? This is not right. Mimi nadhani tukubaliane na waheshimiwa wabunge na sisi serikali tunachukua mawazo haya, lazima tukatengeneze mfumo mahususi utakaoangalia pia hata wanachostahili hicho kidogo, kwa sababu huyo mtu hawezi kujitolea asipate kitu kabisa, hataweza kwenda, anahitaji kufua, anahitaji usafiri. Lazima kuwe kuna utaratibu ambao tuweke, ikibidi hata kutenga bajeti kidogo tutenge, tuseme tunahitaji wangapi wa afya, wangapi wa elimu, halafu waweze kupata na wafanye kazi huku wakingojea kuajiriwa. Na Mheshimiwa Spika, unakuta hao walioajiriwa pengine hata si wazuri sana kuliko hao wanaojitolea. Inauma wakati mwingine unapokuta haya yanatokea. Mheshimiwa Spika, hili tumelichukua, lakini urejeshaji wa michango ya watumishi walioondolewa kazini kwa kubainisha kuwa na vyeti vya kugushi. Mheshimiwa, mpaka sasa hivi madai 11,896 yenye jumla ya shilingi bilioni 35.02 yamelipwa kati ya madai 12,662. Waheshimiwa viongozi wenzangu, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, serikali hii inaongozwa na mama huyo ana huruma sana. Jambo hili lilikuwa limekwisha. Kukubali kutoa bilioni 35 ni huruma ya Mheshimiwa Rais, na alisema wapeni fedha zao kwa sababu walifanya kazi, lakini jambo lilikuwa limeisha. Lakini katika muda wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu, mambo mengi ya kiutumishi yaliyokuwa yanapigiwa kelele yamesoviwa. Na kwa upande wa watumishi na vyama vyao vya watumishi wenyewe, huko wanaimba tu yena yena ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Haya mengine tunayosema huku wala huko hayapo, kwa sababu wamefanyiwa mambo ambayo hawakuyatarajia. Kweli kabisa, tuwe wa kweli. Kama ni nyongeza ya mishahara imefanyika, kama ni malimbikizo yamelipwa, hakuna ambacho hakijaguswa. Niwaambie ukweli waheshimiwa. Sasa nyingine ni kurudisha posho ya kufundisha, yani teaching allowance. Teaching allowance hii iliingizwa kwenye mishahara kwa sababu ilikuwa haina impact katika mafao. Kwa hiyo ikaamuliwa na wahusika wenyewe walimu kwamba hii posho mnayotupa hai effect positively mafao yetu. Kwa hiyo utaratibu ikaonekana basi kuwasaidia ili wawe na kitita angalau kizuri kizuri, iingizwe kule kwenye mshahara. Imeingizwa, tushasahau, sasa tunakuja kudai tena teaching allowance. Kwa hiyo sasa mimi niwaombe sana waheshimiwa wabunge, wacha tukatafakari, tuwaulize na wenyewe, maana hapa kuna walimu mliostaafu, walimu wenyewe wako kule nje. Nyinyi mmekuja kuwasemea, tumewasikia, mmewasemea. Leo tukawaulize na wao, mnasemaje? Tung'ofoe huku tuwapetee huku au tuiache huku kuisaidie kwenye mafao? Watasema wao, kwa sababu wana vyama vyao. Mheshimiwa Spika, waraka wa mwaka 2014 kuhusu viwango vya mishahara, posho na wa viongozi wa elimu unaotekelezwa kwa wakuu wa shule lakini hautekelezwi kwa wadhibiti ubora. Wadhibiti ubora kulikuwa kuna mkanganyiko wa viwango.
Mkanganyiko wa viwango ikaonekana huu waraka ukasitishwa na Wizara ya Elimu. Tutawasiliana na Wizara ya Sekta ambao hawa udhibiti ubora wako kwao, kwamba baada ya kusitisha wamekuja na solution gani, na kwenye hotuba yao wanaweza wakaja kuisema vizuri. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni